Masoko mapya ambayo aidha yalikuwa yanafanya vizuri huko nyuma, lakini hatujaweza kujitangaza vizuri sana. Kwa hiyo mkakati wa Bodi ya Utalii ni kuhakikisha kwamba masoko ya msingi tunaendeleza, lakini tunakwenda katika masoko mapya. Leo hii tumepokea ugeni wa wageni kutoka Russia ambao ni zaidi ya 35 ambao wamekuja nchini Tanzania. Hii ni moja kati ya utekelezaji wa mahusiano ya kidiplomasia yaliyoanzishwa baina ya nchi zetu mbili. Na lengo letu kama Wizara ya Maliasili na Utalii ni kuhakikisha kwamba mahusiano ya kidiplomasia yanatafasiri katika idadi ya watalii wanaokuja kutoka nchi hizi. Tunaamini kabisa ya kwamba Urusi ni moja kati ya mataifa makubwa duniani yenye uwezo mkubwa sana wa kifedha, yenye watalii wengi. Kwa mfano, kabla ya COVID, wageni wa Russia zaidi ya milioni 48 walitoka wakaenda kutembea duniani. Baada ya COVID kufika, wa Russia zaidi ya milioni 14 walisafiri. Na Russia ni mmoja kati ya nchi pekee ambayo ilituletea wageni wakati wa COVID. Wakati nchi zote duniani wameshindwa kusafiri na hawakuja hata Tanzania, Warusi 77,000 walikuja Tanzania. Kwa ni idadi kubwa wakati wa kipindi cha shida. Lakini baada ya kipindi cha COVID, sote tunajua nini kimetokea duniani. Idadi ya watalii baada ya vita ya Ukraine kuanza ilikashuka mpaka 8,000 pekee. Na mwaka jana tumepokea wageni 12,000. Sasa Bodi ya Utalii Tanzania tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kuitangaza Tanzania katika nchi ya Urusi, na ndio maana katika makubaliano haya tumewaleta wale top players katika sekta ya utalii nchini Russia, wako hapa leo. Tumewapokea Arusha, tumewapeleka Ngorongoro. Kwa hiyo makundi yaliyopo, kuna wanahabari, lakini kuna wawekezaji katika sekta ya utalii, wale tour operators wakubwa kutoka Urusi tunao hapa. Tunakwenda kuwaonyesha Tanzania. Tumeanzia kaskazini na sasa tunawapeleka kusini. Kesho watapanda SGR, tunawapeleka Mikumi, tunawapeleka Ruaha, tunawapeleka Mpanga Kipengere, na baada ya hapo tunawachukua tunawapeleka Zanzibar. Na leo walipata nafasi ya kwenda kutembelea makumbusho ya taifa. Kwa lengo letu kama tunavyosema, tunajaribu kukombaini mazao mbalimbali ya utalii. Utalii wa wanyamapori, utalii wa fukwe, utalii wa historia, ili mgeni anapokuja aweze kuyaona yote haya na kumpatia experience ambayo hiyo ndio Tanzania tunayoitarajia. Na tunaamini kabisa kwamba Warusi hawa watakwenda kututangazia kwa lugha ya kwao kwa kutumia vyombo vya habari vya Urusi ili mchango wa watalii kutoka Urusi uweze kuendelea. Na ndio maana leo tunashukuru wizara imetoa maelekezo, mwenyekiti wetu wa bodi Dr. Dau ametoa maelekezo hapa, na pia tumekuwa na balozi wa Russia nchini Tanzania ametoa pia maoni yake, na nimshukuru sana balozi wetu wa Tanzania nchini Urusi. Tumeshirikiana naye vizuri sana katika kupanga trip hii, na trip hii itakuwa ni ya siku 10. Wameanzia Arusha, wakaenda Ngorongoro, na watakuwepo hapo kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 27.
Asante. Bado sisi Media Tanzania kwenda Urusi kwa ajili ya kufanya kama walivyofanya wenzetu.
Sawa. Hiyo tunaweza tukaicapture pia.
Okay, sawa.
Mnachokiona leo Watanzania wenzangu, huu ni mwanzo wa mahusiano haya ya kutangaza destination zetu mbili. Tulichokubaliana na balozi wa Urusi ni kwamba huu unakuwa mwanzo. Kuna fursa sasa ya Watanzania kwenda kujifunza Urusi, ikiwemo vyombo vya habari, ikiwemo tour operators wa Tanzania, kuanzisha mahusiano ya kibiashara katika sekta ya utalii. Na leo tumejifunza hapa kwamba tunatangaza fursa za utalii kwa hawa waliokuja, lakini tutaandaa mikutano rasmi na maonyesho ambayo tutaondoka kama nchi, tutakwenda kule. Kwa hiyo tour operators, watunga sera, sisi watekelezaji wa sera, lakini tuende nchini Urusi tukajifunze na sisi tuone ni namna gani tutatangaza vivutio vya utalii vilivyoko Tanzania na fursa za uwekezaji. Kwa hiyo waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni sana, mjiandae. Tutatafuta namna ya kushirikiana pamoja ili tuitangaze Tanzania ndani ya Urusi.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Teresa Mgobi, ni mkurugenzi wa utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii katika event ya uwekezaji kati ya Tanzania na Urusi inayofanyika hapa Johari Rotana. Katika moja ya maazimio ya Tume ya Kudumu ya Pamoja kati ya Tanzania na Urusi iliyofanyika mwezi wa 10 2024, iliazimiwa tuweze kuandaa ziara ya mafunzo kwa wadau wa utalii Na vyombo vya habari vya Urusi kuja kutembelea Tanzania na kujua Destination Tanzania na vivutio vyake pamoja na maeneo ya uwekezaji ambayo Tanzania inaweza kuyatoa katika sekta ya utalii. Leo wizara kupitia taasisi yetu ya Tanzania Tourism Board imeweza kuanza kutekeleza azimio hilo kwa kuandaa hii Investment Forum au forum ya uwekezaji kati ya wadau hao kutoka Urusi na Tanzania. Wadau kama nilivyokwisha kusema wanaotoka Urusi ni wadau wa utalii ambao inajumuisha wadau wa tour operator, travel agent na wadau wengine wa hoteli kutoka Urusi na wadau wa habari kuja kwenye kufanya ziara ya mafunzo kwa Destination Tanzania. Na katika kuanza ziara ya mafunzo tayari wameshaenda Ngorongoro na tunategemea baada ya siku moja tutawapeleka Mikumi na tutawapeleka Ruaha National Park. Na vile vile katika forum hii ambayo inafanyika hapa tumeweza kualika wadau wetu wa sekta ya utalii kuja kubadilishana mawazo na kuonyeshana fursa zilizopo katika sekta ya utalii ili wadau wa Urusi waweze na kuweza kuona namna bora ya kuwekeza katika sekta ya utalii hapa nchini. Azimio lingine lililofikiwa na kati ya serikali mbili Tanzania na Urusi ilikuwa ni kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Moscow ambao ni mji mkuu wa Urusi kuja Tanzania. Azimio hili tayari Wizara ya Uchukuzi imeanza maandalizi ya kutekeleza azimio hili, kwani Destination Tanzania ikiwa na ndege za moja kwa moja kutoka Russia kwenda Moscow, tunaweza tukavutia namba kubwa ya watalii wanaotoka Russia ambao sasa hivi wenyewe wamekiri kwa vinywa vyao, Warusi wengi wanatamani kuja Tanzania lakini wanashindwa kutokana kwamba Tanzania haifikiki kwa urahisi kutoka Urusi. Hivyo kuanzisha kwa ndege ya moja kwa moja kutoka Urusi kuja Tanzania, tunaamini tutaweza kuwafikia Warusi wengi ambao watakuja Tanzania na vile vile Watanzania outbound wataweza kwenda Urusi. Kwa hiyo Investment Forum inaendelea. Baada ya Investment Forum, wadau hawa waliotoka Urusi wataweza kwenda kutembelea kama nilivyokwisha kusema Ruaha na Mikumi na sehemu nyingine, na vile vile wataweza kufika Zanzibar.
In the south, I visited Zanzibar and many beach destinations. And with every trip, I open something new, a new chapter, a new picture for myself. This country is big, and this country is full of treasures, national beauties, and whatever you want to see, high mountains, seas, animals, you come and see here. Well, in many places in Africa, you can go for your beach vacation, starting from Egypt. In many places in Africa, you can go for safari, like South Africa, Botswana, Zambia. But Tanzania is a unique place where you can and must combine your beach vacation with safaris and visiting national parks. This is a unique opportunity for you, for your children, to see the wonders of Africa in one place named Tanzania. Another important argument for visiting Tanzania is the people, or probably the first argument. People here probably, of course, I'm sure you have already noticed how open and friendly people in Tanzania are. They are always ready to help, to assist, to welcome you. And another important thing for us, Tanzanians love Russia very much. And probably we come here to another aspect of our cooperation. Not only Russians must come to see Tanzania, but Tanzanians must go and see Russia. We've been very close friends. It was mentioned already here.
Since the first days, even before the independence of Tanzania. But also I noticed that we have not enough knowledge about each other. Our people must get to know each other better. And what is easier than just to go and see with your own eyes? So let's not forget that it is not one-way road. Our Tanzanian friends are very much welcome in Russia. The same travel agencies in Russia and Tanzania who are now working on increasing Russian tourism to Tanzania can help people to go and see a lot of interesting places in Russia. And I know that many of my Tanzanian friends go and go not for one time, but they want to go back again. Once again, I would like to stress that coming to Tanzania makes sense if you come for a period of, let's say, at least 2 weeks, devoting a bigger part of it to seeing national parks, animals, doing safari, and then having relaxed rest in Zanzibar or in other beach destinations here. I know that most of tourists from other countries do this, from Europe, from America, Japan, but the Russian tourists are more focused on beaches. This is losing chances and opportunities to have a better experience. Beaches you can find in many places of the world. The combination of all these wonders only in Tanzania. Another important thing for increasing the number of Russian tourists, of course, the absence of direct flights make it now more expensive, longer trip, and that is why we don't have serious numbers of Russian tourists. The Russian embassy here have been working with Russian air companies, trying to understand their plans regarding resuming direct flights to Tanzania. Well, probably I must mention first that during the Soviet Union we had regular flights between Dar es Salaam and Moscow. Then we had charter flights that unfortunately stopped during the pandemics. And now again, this is the main reason that we don't have enough Russian tourists. Russian air companies told us that they had several, at least several. The first was Azur Air, for example, who told us that they had necessary permissions from both governments, Russian and Tanzanian, to fly. They were ready to fly from, I think, 6 cities in Siberia, bringing tourists here. But they say we don't have passengers. These are mostly charter airlines, and where they can take passengers from you, tourist agencies. So working together with airlines, we can increase the number of tourists coming here very quickly. And people will be happy that their trip is cheaper and shorter. I hope that this tour, and thank you to TTB and the board for organizing it. I understand, hearing from already what you have seen, that it is organized perfectly and it is only at the beginning. I'm sure that the knowledge, information and impressions you are going to have after the trip will make you even more enthusiastic about creating nice packages For Tanzania and advertising this beautiful country to our fellow Russians and make them come here in numbers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.